Ndugu zangu, pamoja na jitihada mbalimbali zinazofanywa na serikali yetu ya awamu ya sita katika kuleta maendeleo kwa wananchi, bado tumeendelea kushuhudia changamoto au dosari ambazo zinasababisha kazi nzuri inayofanyika isionekane. Baadhi ya changamoto hizo nikitaja chache, tumeendelea kushuhudia baadhi ya wataalamu ambao wamekuwa hawasimamii kazi kwa weledi, lakini wako ambao wamekuwa pia hawazingatii masharti ya mkataba, jambo ambalo limekuwa likipelekea kazi nyingi au kandarasi nyingi kutokamilika kwa wakati, lakini pia kutokuwa na ubora ambao uliainishwa kimkataba. Lakini eneo la pili, tumeshuhudia baadhi ya maeneo kutokufanyika kwa usanifu kwa ukamilifu, hali ambayo imepelekea kuongezeka kwa gharama wakati mradi unapokuwa unatekelezwa. Kwa kwenye eneo hili, rai yangu ni vyema tufanye usanifu kwa ukamilifu wake ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na utekelezaji ambao utakuwa na weledi lakini pia ufanisi. Lakini tatu, tumekuwa tukishuhudia pia kutokuzingatiwa kwa vipengele vya muhimu vya kimkataba ambavyo vinawataka wakandarasi kuwasilisha dhamana ya malipo ya awali au advance payment guarantee. Lakini vile vile tumekuwa tukiona pia wakandarasi wengine kutowasilisha dhamana ya utendaji au performance guarantee au performance security, au wengine wakiwasilisha wanawasilisha nje ya muda uliokasimiwa katika mkataba. Kwenye eneo hili ni vema idara zetu za sheria za TARURA lakini pia mtendaji mkuu likasimamiwa ipasavyo. Lakini kwa upande wa eneo ambalo linatakiwa kulazimika kuongeza muda, tumekuwa pia tukiona wakandarasi wengi kutohuisha dhamana hizo za utendaji, jambo ambalo ni kukiuka mkataba lakini vile vile ni ukiukaji wa kisheria. Na kwa kufanya hivyo tumekuwa tukiona serikali ikishindwa kurejesha fedha zake na hatimaye kupata hasara pale ambapo mkandarasi anakuwa ameshindwa kutimiza wajibu wake au ameshindwa kazi. Eneo la nne ambalo wengine mmekuwa hamkisimamii ipasavyo ni kutowakata wakandarasi wanaochelewesha kazi, kutowakata gharama mbalimbali ikiwemo gharama ya liquidated damage, ambapo mara nyingi ili kuepuka hili tumekuwa tukiongeza muda na hatimaye imekuwa ikichelewesha kazi, wakati tunatambua wananchi wetu wamekuwa wakizihitaji barabara hizi tangu juzi na jana, lakini tumekuwa hatutimizi wajibu wetu katika swala zima la usimamizi wa mkataba. Eneo la tano, kwa upande wa mapitio ya usanifu, tumekuwa tukishuhudia baadhi ya wataalamu ambao wamekuwa hawafanyi mapitio ya usanifu ambao unafanywa na wataalamu washauri au washauri elekezi, hivyo kunakuwa na makosa kusababisha madai ya ziada au variations, na ni wajibu wa kila mtaalamu wa ujenzi kupitia usanifu pale ambapo usanifu umefanywa na wataalamu wa nje ili kuhakikisha kwamba tunajiridhisha na usahihi wa gharama halisi ili tuweze kuepuka kuongeza gharama za mradi au variations kabla ya kazi kuanza. Kwa hiyo ni vema tuka take stock wataalamu ambao wamekuwa pia wakisababisha variations za aina hii ambazo hazina msingi ili kuweza kuchukua hatua. Eneo la sita, kutokuangalia historia ya utendaji wa kazi au performance history. Tumekuwa vile vile hatuzingatii kwa umakini taratibu za manunuzi na haswa kipengele cha kufanya upekuzi au due diligence kwa upande wa michakato ya zabuni, na natambua kwamba na mameneja wa wilaya na mkoa ni sehemu ya kamati ile ya manunuzi au katika mchakato wa zabuni zetu na kupitisha wahandisi au wakandarasi watakao kuja kufanya kazi za barabara. Hali hii ya kutozingatia umakini taratibu za manunuzi na hasa upekuzi imekuwa ikisababisha serikali kupata wakandarasi wasiokuwa na uwezo, lakini vile vile tumekuwa hatujiridhishi kwenye uwezo wa kitaalamu wa wale wakandarasi tunaowapatia kazi, lakini vile vile uwezo wa kifedha au financial capacity na uzoefu wao kulingana na kazi wanayoiomba. Kwa hiyo ni vema eneo hili kwa ujumla wake tukaliwekea mkazo ili kuhakikisha kwamba tunawakuwa na kandarasi ambao kweli wamefanyiwa upekuzi makini, wana uwezo wa kifedha, wana uwezo wa kitaalamu, lakini vile vile wanao uzoefu wa kutekeleza kazi kwa mujibu wa kazi ile ambayo wanaiomba. Eneo la saba, na najua hamtalipenda sana, baadhi yenu mnazo kampuni binafsi humu ndani.
Wako ambao wana kampuni binafsi za ujenzi ambao pia walikuwa wakipewa kazi, lakini pia wako ambao wana kampuni wao wenyewe wanauza vifaa mbalimbali vya kiofisi na vingine katika ukandarasi. Ni vema tukawa macho, Engineer Seif na wengine, kila mmoja kwa namna yake, tulikemee na kulizuia hili, kwani linakiuka masuala mazima ya maadili ya utumishi wa umma, lakini vile vile linaenda kinyume kabisa na sheria yetu ya utumishi wa umma na ni mgongano wa kimaslahi. Hivi unapokuwa wewe mwenyewe una kampuni ya ujenzi na wewe mwenyewe ndio mkandarasi, huko unasimamia, lakini kwa mlango wa nyuma na wewe mwenyewe una kampuni yako, au wakati huo huo wewe mwenyewe unashiriki katika zabuni za vifaa mbalimbali. Hivi ikitokea kuna changamoto, utaweza kujikemea mwenyewe au utaweza kumkemea mwenzako ambaye ni mtumishi mwenzako ambaye pia anafanya vitendo vya aina hii? Kwa hiyo ni vema kwa kweli kwenye eneo hili tukawe wakali. Ni swala ambalo litakuja kuwaingiza katika matatizo pindi mtakapobainika. Eneo la 8, namna tunavyotoa kazi zetu au kandarasi zetu. Wako ambao wamekuwa wakitoa kazi hizi au kandarasi kwa upendeleo. Tumeshuhudia baadhi ya maeneo kandarasi zingine, mkandarasi mmoja analundikiwa kazi nyingi, na mbaya zaidi unakuta mwingine labda anafanya Kigoma mfano tu, si ndio? Lakini huyo huyo tena yuko Dar es Salaam, huyo huyo tena labda yuko kanda ya katikati hapo labda Dodoma, sehemu ambazo hata kwa umbali na jiografia ni ngumu kuweza kuzisimamia kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ni vema mkaangalia vizuri mgawanyo wa usawa wa haki kwa mujibu wa uwezo, si ndio? Hatusemi tu mkazitawanye pia kwa watu wasiokuwa na uwezo, lakini tujitahidi kazi hizi zitawanywe kwa kiasi kinachowezekana kwa watu wenye uwezo, lakini tuone namna gani pia mkandarasi mmoja sio analundikiwa kazi nyingi, na ikitokea imelazimika kuwa hivyo, basi walau iwe ni kwa wilaya zinazokaribiana karibiana, ili iwe rahisi yeye kuweza kupeleka vifaa vyake, lakini pia kuweza kuwa na usimamizi makini na wenye ufanisi na weledi. Lakini tumekuwa tukishuhudia pia kutokuwa na mpango wa muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu wa ujenzi wetu, ukarabati na matengenezo ya barabara na madaraja. Kwa hiyo ni vema tukajiwekea mipango hii ili kuendelea kujipanga zaidi. Kila mara tunapokuwa tunapata bajeti, basi tujue mpango wetu wa muda mfupi, muda wa kati na mrefu unatuelekezaje katika swala zima la ujenzi, ukarabati na matengenezo ya barabara zetu, vivuko pamoja na madaraja. Eneo la 10, tumekuwa tukishuhudia baadhi ya maeneo hakuna takwimu sahihi, na haswa kwa baadhi ya mikoa. Mfano, kila mwaka unapoisha ni lazima tuendelee kuhuisha takwimu zetu. Mfano, kwa upande wa barabara za lami tunazo kiasi gani, kwa upande wa barabara za changarawe na barabara za udongo, lakini kuweza kujua ni zipi kati ya hizo ziko katika hali nzuri, zipi ziko katika hali mbaya au hali mbaya sana, lakini zipi ziko katika hali ya wastani, ili kuweza kuhuisha mipango yetu ya matengenezo, mipango ya ujenzi, lakini pia mipango ya ukarabati wa barabara na madaraja yetu. Lakini si hilo tu, hii inatusaidia pia tunapokuwa tunafanya tathmini, lakini pia na sisi wenyewe kama TARURA kuweza kutathmini utekelezaji wa majukumu yetu. Na sambamba na hilo vile vile, hili ni kwa mikoa na halmashauri kuwa na takwimu za majengo nao pia ni wajibu pamoja na hali zake. Eneo la 11, kuna watu ambao wamekuwa wakibadili maeneo ya miradi au maeneo ya utekelezaji wa miradi. Nadhani kuna eneo ilikuwa ni Ilemela wapi Mwanza, niliona pia unakuta eneo limepitishwa kwenye bajeti, lakini baadaye tumeenda kubadilisha na bila sababu za msingi. Ni vema tuombe vibali pale inapohitajika, na endapo kuna ulazima wa kufanya mabadiliko eneo la mradi kutoka barabara X kwenda Y, lakini vile vile tunapofanya mabadiliko ya mkataba wa utekelezaji, na haswa mabadiliko yanapokuwa yamezidi 10% ya mpango, inapaswa kuomba kibali. Lakini pia tumeona kama nilivyoeleza baadhi ya maeneo hilo limekuwa halifanyiki, lakini pia wengine wamekuwa wakiingia mikataba, na haswa mabadiliko yanapokuwa yanafanyika, mmekuwa mkiruhusiwa kuwa na mikataba isiyokuwa na mabadiliko zaidi ya 15%, Na ikiwa kuna nyongeza hiyo mnapaswa kuomba vibali, lakini wengi wamekuwa hawatekelezi. Lakini vile vile kwa upande wa bakaa, inapojitokeza kunakuwa na bakaa na haswa inayozidi asilimia 15, na yenyewe pia ni lazima kuomba kibali Ofisi ya Rais TAMISEMI, na wengi wamekuwa hamfanyi hivyo. Eneo la 12 kwa upande wa wataalamu wa ujenzi kutoka mamlaka za serikali za mitaa, na hili tumekuwa tukilithibitisha na kulishuhudia tunapofanya ziara, na haswa katika miradi inayotekelezwa kwa mpango au mfumo wa force account. Tumekuwa tukiona mara nyingi wahandisi wetu katika halmashauri, wilaya na mkoa kuto kusimamia kwa makini miradi hii, lakini hali ambayo imesababisha ubora wa kazi kutokufikiwa. Matokeo yake mmekuwa mkiona vifaa vinavyowekwa havikidhi vigezo na viwango, mfano milango kuwa mibovu isiyokuwa na ubora, matofali ambayo hayaridhishi wala hayana ubora, lakini vile vile sakafu mbovu, viwango vya msingi inayojengwa katika majengo hayo na mambo mengine kadha wa kadha. Kwenye eneo hili ambalo napenda kusisitiza ni lazima tuwe makini kusimamia ubora na viwango na kwa mujibu wa mwongozo wa utekelezaji wa ujenzi wa miradi wa force account, lakini vile vile specification mnazopewa kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI pamoja na miongozo mingine yote mbalimbali ya ujenzi wa miradi ya aina hiyo. Lakini eneo lingine ambalo ningependa pia kulisisitiza, tumekuwa tukishuhudia pia mahusiano yasiyoridhisha kwa upande wa wahandisi wetu katika mkoa na wilaya, lakini vile vile kwa upande wa TARURA tumekuwa pia tukiona unakuta mameneja wengine katika mikoa na watendaji na wilaya wamekuwa hawana mahusiano mazuri, na tumekuwa tukipata malalamiko mengi kutoka kwa wadau mbalimbali ambao wamekuwa wakilalamikia ofisi za TARURA ngazi ya mikoa, na wakati mwingine pia wamekuwa wakilalamikia ofisi za TARURA wilaya.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and designs, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.